Kuna kazi, kuna ajira zingine huwezi kuipata kama kijana bila kupitia mafunzo ya nini? Ya mgambo. Si mnaona kuna makampuni ya sasa hivi ya ulinzi, si ndio? Huwezi kupata ajira bila kuwapata mafunzo ya mgambo. Huwezi kupata nafasi ya JKT au kuajiriwa kwenye majeshi ya la polisi, magereza, jeshi lolote unalijua wewe bila kupata mafunzo ya nini? Ya mgambo. Kwa hiyo pamoja na faida nyingine zote, lakini kubwa zaidi ni faida ya kuandaa siku yoyote ikitokea ajira, sifa moja ukiambiwa una sifa ya mgambo unakuwa uko nayo. Kwa hiyo hili jambo ambalo limeletwa na serikali ni jambo jema. Naweza kusema kusikitika kwamba labda elimu haijawafikia sawa sawa. Na jambo lenyewe si miezi 6 tu,
Mitatu, minne.
Miezi 4 tu, si ndio? Lakini pia unakupa ujuzi wewe hata kutumia silaha. Siku yoyote nchi hii inajengwa na mwananchi, na mwananchi wenyewe ni pamoja na wewe. Hili jeshi letu hili unaona wako wachache. Siku yoyote hapa labda ikitokea chochote, raia wote anaweza kulinda nini? Nchi yake. Sasa kama sisi raia hatuna mafunzo, hujui jambo lolote, utaiteteaje nchi yako? Kwa hiyo msiogope. Sawa jamani, eh? Ndio maana linaletwa mafunzo ya mgambo wakati huu wa kiangazi, wakati huu wa kifuku, kwamba tushamaliza nini? Kulima, tushavuna, tumepumzika, sasa unakuja kupata mafunzo ya nini? Ya ukakamavu, ya kizalendo. Lakini pia mnafundishwa namna ya ujasiriamali huko na kila kitu. Kwa hiyo msiogope jamani. Wananchi wenyewe ndio nyinyi, ndio mnategemewa. Sasa nyinyi mkiogopa, nani atailinda nchi hii? Kwamba iende kwa. Kwa hiyo labda uandae kiongozi. Yaani tuandae kama mkutano turudi hapa. Waelezwe lengo, faida, ili kwamba waweze kuna nini. Msiogope. Sawa jamani? Msiogope. Ili sio jambo baya, ni jambo jema kabisa. Zuri. Wote unatuona tumepitia mafunzo ya mgambo. Ndio maana tumefika miongoni mwa sifa, tumefika hapa. Sawa jamani? Asanteni sana.